Mambo vipi wana KUAFIT? Mimi Benson Godfrey kutoka kuafit.com, na leo nimesema kabisa niongelee kuhusiana na hii dhana ambayo imejijenga sana kuhusiana na wanawake kufanya mazoezi ya kujenga hips na makalio kupitia weights kwamba sio sawa. Mimi nakataa. Usikae mbali ili ujue kwamba tatizo ni wapi na watu wanavyofikiria ni vipi na ukweli uko wapi. Kwa hiyo naomba ukae na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Stay with me.
Warrior.
Now nimekumbuka. Najua kwamba watu wengi sana wanadhani kwamba wanawake wakinyanyua uzito wanakuwa wanakomaa. Nadhani ndio dhana wanaitumia sana kwenye jamii. Lakini sio kweli. Kwa nini? Je, mtu anaweza akaniuliza, nikinyanyua uzito si nitakuwa kama mwanaume? Sio kweli. Wanaume na wanawake tumejijenga tofauti au tumeumbwa tofauti in short. Na kwenye ufanyaji wetu wa mazoezi, results ama matokeo yanatokea kwa namna ya tofauti. Kivipi? Wanawake wanakuwa mara nyingi wana nguvu kwenye lower limbs ama upande wa chini wa mwili. Wanaume sisi tumekuwa na nguvu zaidi upande wa juu sana, ndio jinsi ilivyokuwa. Ingawa haimaanishi kwamba wanawake na wanaume hawawezi kufanya mazoezi ya wanawake hawawezi kufanya mazoezi ya wanaume, wala wanaume hawawezi kufanya mazoezi ya wanawake. Ukinyanyua weights, kinachotokea ama kwa nini watu wananyanyua weights? Kinachotokea mtu akinyanyua weights ni kwamba analazimisha misuli yake itanuke kuzidi kawaida, ikimaanisha unanyanyua kitu kizito ukilazimisha misuli yako wewe iweze kutanuka ili kuwezeshe kuweza kufanya zoezi hilo ama shughuli hiyo ulioifanya kwa urahisi zaidi. Kwa nini inakuwa hivyo? Ukiangalia mtu akinyanyua labda leo uzito wa kilo 2 akafanya kwa wiki nzima, wiki inayofuata kilo 2 kwake inakuwa ni rahisi. Sio kwamba inakuwa rahisi tu ghafla, hapana. Ni misuli inajitanua na kujikana, kujichana, ama tunaita restructuring of muscle tissue. Ni kwamba misuli inajijenga ili kwamba misuli yako iweze kukuaccommodate ama kukuwezesha kunyanyua uzito uliokuwa unaweza kunyanyua, uliokuwa unashindwa kunyanyua awali. Kwa hiyo, kwa nini wanawake wanyanyue uzito? Ukifanya mazoezi kama tuliozoea ya squats, zile squats variation ama mazoezi ya squat aina tofauti tofauti, zile hip extension exercises, butt extension exercises, mazoezi ya kukuza makalio na hips. Ukifanya kawaida bila kutumia chochote kinachoweza kukurestrict kama uzito ama kutumia bands zile, inakufanya kwamba uweze kupata matokeo madogo sana. Na hii case study nimeifanya mwenyewe hapa hapa nikiwa gym kwangu mimi, kwamba nimeweza kuwapata tu sample ya wanafunzi wangu mimi, mmoja akawa anafanya mazoezi akiwa anafanya mazoezi kawaida bila kutumia weights, na mwingine anakuwa anatumia weights. Aliyotumia weights ameweza kupata inchi 2 zaidi ya matokeo ya mwenzake ambao alikuwa atumii weights kwa kipindi cha miezi 2 kamili. Inaonyesha nini? Ni kwamba mtu akiweza kufanya mazoezi ya kutumia weights na kufanya kitu inaitwa progressive overload ama kuongeza uzito kadiri ya muda unavyozidi kwenda, inamsaidia huyo mtu kwamba aweze kutanua misuli yake kwa uwepesi zaidi ukilinganisha na ule mtu ambaye hafanyi mazoezi ya kutumia weights ama kufanya kitu inaitwa weight lifting, body building. Watu ambao wanafanya body building wanajua maana ya kunyanyua uzito, kwamba ukifanya mazoezi mtu yoyote, sio wanawake tu, ukifanya mazoezi aina yoyote ambayo yanahusiana na uzito, ni rahisi sana kupata matokeo kwa sababu una burn calories za kutosha, unafanya kitu inaitwa muscle expansion ya kutosha ama kutanuka kwa misuli ya kutosha. Kwa hiyo ni rahisi sana ukiweza kupata matokeo mazuri kulinganisha na mtu ambaye hatumii weights ama hafanyi mazoezi kwa kutumia weights. Kwa hiyo mimi ningeweza kuomba kwamba watu watoe hiyo dhana potofu ya kwamba kufanya mazoezi kutumia resistance objects ama mazoezi ambayo wanatumia vitu kama uzito na resistance band kwamba ni kitu ambacho kinaweza kumkomaza mwanamke. Sio rahisi. Na kama ingelikuwa ni rahisi sana mtu kupata matokeo kwa kunyanyua tu chuma leo na kukakamama kujaza siku moja, nadhani mabouncer wangekuwepo hapo wengi mjini. Au mnasemaje wazee? Mimi na imani kwamba kweli mnaelewa ninachokisema. Kwa hiyo sio kitu kirahisi kama mnavyodhani, ni kitu ambacho kina take a lot of dedication, focus na commitment. Kwa hiyo mimi na imani hii dhana kwa sasa hivi mtajitahidi kuitoa, na sasa hivi mtaanza kufanya mazoezi Na jinsi mnavyopaswa na mipangilio inayopaswa kufanyika katika kipindi cha mazoezi. Na imani mpaka hapo umeweza kuenjoy video yangu, na imani kama mtu umeweza kuenjoy video hii uta like na uta subscribe kwenye channel yetu ya KUAFIT ili uweze kuhabarika na kuelimika kuhusiana na masuala ambayo yanahusiana na lishe, afya na mazoezi. Na pili, usisahau kushare kwenye magroup tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti ili jamii kiujumla iweze kuelimika. Na kwa wale watu ambao wanakuwa na tutafuta kupitia social media platform kama Instagram, kama Facebook, kama Twitter. Kwa hiyo kwa namna hiyo mzee, naomba niseme nimemaliza. Ni until next time,